Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Hivi wewe mwanaume unafikiria nje mimi sitongozi, si ndio eh? Au unahisi hakuna wanaume wengine wanaonitamani?
Ukiwa na maana ipi kusema hivyo mke wangu?
Kipi usichokielewa hapo? Hivi nikuulize Tano. Nimekuja hapa kwako kuangalia mkato wa nyumba, si ndio? Hivi unafikiri kwamba nyumbani kwetu nilikuwa sili vizuri, silali vizuri? Nahitaji haki yangu ya ndoa kama mke wako. Sitaki mambo mengi mimi.
Ya, kumbe ndivyo hivyo. Mimi nimekuelewa mke wangu. Sasa acha niende kambini. Kuna mambo nikayaweke sawa, watu waanze kushuti. Sawa? Nakupenda sana.
Unasemaje? Hivi uko serious wewe? Nakuuliza, upo serious? Hivi kwa nini mambo magumu najibu kirahisi hivyo? Kwa nini unapenda kurahisisha mambo? Nisikilize Tano. Nahitaji muda wako. Sihitaji hizo ngonjera zako. Kila siku wewe movement movement, sitaki. Nahitaji muda na wewe. Hivi ni lini nitakaa nikufaidi Tano? Ni lini?
Nimekuelewa mke wangu. Nakupenda sana.
Tano.
Jamani, hivi mimi si nimesema watu wote watoke humo ndani waje tufanye mazoezi? Jamani, tushaanza kuzoeana eh? Jamani, mimi nikichukia mbaya. Nikichukia mbaya jamani. Tokeni huku tufanye mazoezi mbwa nyie. Jamani. Oho. Mimi nikichukia mtu mbaya sana. Tokeni nje huku wote.
Mwalimu Shega.
Shega ya nyoko, nenda kule. Ndevu kasi tiliwaya. Halima, mbona watu wengine hawatoki humo ndani? Hebu waamshe. Mimi nishatoa agizo watu watoke wote tufanye mazoezi nje. Asilale mtu humo ndani.
Mwalimu, huko ndani hakuna mtu yote zaidi ya director ndio amelala humo ndani.
Nini? Kwamba ina maana mimi watu siwajui humo ndani. Nimewasahau. Yaani hapa siwaoni watu kibao, simuoni Kidali hapa, simuoni Vava, simuoni Mwandolwa, simuoni Lulu. Unasemaje watu huko ndani hamna? Sasa hapa mimi naona tushaanza kuzoeana. Yaani imefikia hatua sasa watu wanatoka wanatoroka kambini wanaenda kufanya mambo yao ya kipuzi huko bila hata taarifa yangu mimi.
Ah, Vaito. Wewe ni rafiki yangu sana. Na leo nimeona bora nikuambie hiki. Mwenzako nina pisi hapa mtaani.
Mama mama mama. Mwandola. Una pisi? Tena pisi unayo Dar es Salaam hapa hapa. Sasa Mwandola mwanangu, najua nini? Wewe fanya kwa utaratibu, nifanyie mpango na mimi nipate hata kapisi kamoja na wewe.
Una hela wewe? Una hela?
Sasa kwani mapenzi mpaka pesa bwana wewe? Hebu acha hizo basi nifanyie mpango na wewe eh?
Au unafikiri pisi za huku sawa sana za mkoani huko? Pisi za huku zinataka hela baba. Yaani wewe kama hauna hela baki hivyo hivyo. Na leo usiponiona, jua nimelala kwa pisi. Jua nimelala huko na nimeona nikwambie ukweli kwa sababu wewe ndugu yangu utanilindia siri.
Hey, ina mwanangu usiku unaenda kulamba pisi mwanangu, uongo?
Baba, pisi yenyewe kwanza ina kakigunia hivi. Sio poa. Afu pisi za huku ni salio baba. Mjini pesa, mjini salio.
Hey. Nimejua kwamba kisa sina salio. Ngoja kwanza nitafute hela. Aya, nenda kalambe mwanangu. Ila kumbuka unavolamba kuna magonjwa tunanyemelea, tusije na wenyewe tukaku. We nani dogo nani? Shedafa mwalimu. Kuhusu swala la Mwandola mimi jana alisema hivi kwamba amepata kapisi hiki kitaa, sawa. Sasa mimi kwa fikira zangu najua wewe Mwandola atakuwa ameenda kulamba kwa kapisi. Sasa mtu mzima akiwa ameenda kulamba inabidi tuachane naye tuendelee na mazoezi, au unasemaje mwalimu?
Sasa huyo mwambie keshajifukuza huyo.
Akija hapa tu apewe begi lake. Tena akija hata kama sipo, akigonga getini pale asiingie tena humo. Mpelekeni begi lake pale, mwambieni aondoke. Ehe, na kuhusu hawa kina Vava sijui kina nani?
Mwalimu, hawa waliotoka wametokea wapi? Kwa sababu mimi ndo mtu wa mwisho jana kufunga mlango. Na funguo nimelala nazo mimi. Na hata kulipopambazuka leo, mimi ndo niliyefungua ule mlango. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambao hawaonekani hapa wamepitia wapi?
Alafu kuhusu swala la Vava, si unajua Vava ni mzee wa kujichukulia sheria mkononi. Atakuwa ameona humu ndani ni jao kuchukua sheria mkononi, imebidi aende huko nje, maana yeye maswala ya hanaga sana maswala ya kulamba lamba.
Sawa. Sasa jamani, leo naomba niichukue nafasi yangu, nionyeshe nafasi yangu mimi kama msimamizi wa hii kambi. Nimekuwa nazungumza kila siku kwamba nitamfukuza mtu, nitamfukuza mtu. Sasa agizo la sasa hivi, hao wote ambao hawajalala humu ndani wasirudi tena hapa. Na ikitokea mtu anarudi hapa, basi amekuja kuchukua mabegi yake na mabegi yake apelekewe nje. Hapa sitaki aingie tena. Kwa sababu kila siku nikiwaambia si mnaniona mimi mjinga, lakini ninachowaambia mimi ndio mtu pekee ambaye naweza nikafukuza humu ndani na nikafanya mtu arudi aingie humu ndani. Hao sitaki warudi tena hapa. Mimi nimemaliza.
Mwalimu, mimi ndiye mwenye dhamana ya kumruhusu mtu yote kutoka hapa kempu. Hawa waliotoka wametoka kwa utaratibu gani? Na kwa nini watoke bila kutoa taarifa? Jamani, hakuna mtu yote kutoka hapa kempu bila ridhaa yangu. Nadhani tumeelewana.
Wewe PM, wewe tulia. Ili swala niachie mimi. Haya mengine madogo madogo haya mimi nitadili nayo. Ila tambua tu kwenye script zenu huko, hawa watatu si wanne waliotoka hapa, watoeni. Hawapo.
Sawa mwalimu, naomba tuongee mara moja hapa pembeni.
Vaito, jaribu kubalance viungo vyako. Siku zote mdomo utakuwa kwa mdogo na masikio kuwa makubwa. Utakuja kufukuzisha watu kambi.
We nani Machunya we, acha kielele. Yaani usione kielele kama Mwandola lango. Hivi unanijua vizuri mimi. Mimi ni Vaito the Wolf Prince. Ukileta na kuleta na kulamba. Sipendi mazoea yako kama mdomo wako.
Mdomo uponza kichwa.
Haya jamani, tufanye mazoezi.
Kiongozi, kuna vitu hapa mimi sivielewi kabisa. Maana naona kuna baadhi ya matukio yanajirudia rudia sana hapa.
PM, mbona sijakuelewa unamaanisha nini? Hebu niweke vizuri. Samahani bwana, ulimi hauna mfupa. Hebu nifafanulie vizuri ili niweze kukuelewa maneno yako yana maana gani.
Lisa amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana, lakini haijaishia hapo. Simu za wasanii hazionekani mpaka sasa zipo wapi. Lakini pia mimi bado naona maruerue sana hapa. Haitoshi, leo pia tumeamka asubuhi, kuna baadhi ya wasanii hatujawaona. Na nimejaribu kumshirikisha producer, hazingatii wala hatilii maanani hili swala.
Naijua hiyo. Wewe mimi taarifa zako ninazo. Wewe ni mzee wa totos. Sasa usichokijua hapa huwezi kupata chochote. Yaani hapa ulambi kitu. Na nikukumbushe tu, tumekuja hapa kufanya kazi. Acha umalaya wako. Nyo. Chizi wewe.
Huyu naye ananipuuza.
Nani Alima mama? Sasa hapa naona wewe umeanza na zoezi la kumalizia. Lakini unatakiwa uanze na mazoezi ya kuanzia. Unajua hapa mazoezi ni kazi kazi. Wanasema mazoezi ni nini vile?
Ni afya.
Ehe, mazoezi ni afya. Kwa hiyo hakuna mambo yoyote hapa kuweza kunibishia ninachokisema. Tunatakiwa tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Sawa? Ah, twende hapo.
Sasa mazoezi gani? Sasa mazoezi ya shule ya msingi huko.
Unanifundisha kazi? Eti? Yaani kwamba mimi sijitambui, sijui ninachokifanya. We mbwa, nisikilize, fuata ninachokisema. Utaondoka sasa hivi. Sasa mazoezi gani hayo?
Ya viungo.
Ina kitu hivi.
Wote tufanye haya. Wote tufanye haya. Wewe tufanyeni haya kama hivi. Safi hiyo. Wewe utafika mbali. Ina kitu hiyo.
Unajua cha upele wewe unazingua. Yaani tena unazingua parefu sana. Alafu sikutegemea kwa akili zako nilivyokuwa nakufikiria mwanangu, kama unaweza ukamfikiria mdogo wako vitu vya kipumbavu na vya kijinga kama vile. Haya, yule mdogo wako wewe unamkataza asiende kushuti, asiigize. Eh? Yule usichokijua ana hidden treasure. Yaani hidden treasure kitaalamu tunasema ni kipaji ambacho kimejificha ndani ya mtu. Sijui unaelewa? Yule ana hidden treasure. Ndio maana leo hii tunatamani yule mdogo wako tuwekeze nguvu kubwa ili akishuti, akiigiza, akitoboa yule mmetoboa nyinyi familia nzima. Eh? Sasa unamkataza nini ndugu yangu?
Kwa umekuwa baba wa familia yangu, si ndio? Umekuwa mama pale nyumbani, kwa hiyo unaweza ukaongea chochote. Naomba ukumbuke kwanza unaongea na mimi, mimi ni kaka wa familia. Au ongei na muuni muuni tu wa mtani, unaongea na kaka wa familia. Alafu yule ni mdogo wangu mimi. Nina uwezo wa kufanya chochote kile. Mimi nishasema na nishatoa amri. Yule ni mdogo wangu na hakuna mtu kwenda kushuti, na pale nimemgusa. Sasa amekuja amekuletea taarifa wewe. Nimemgusa na upigaji mbaya kiasi cha kwamba nampiga akichoka nampa maji anakunywa na mfumua tena. Akiumia nampeleka hospitali, akipona nampiga tena. Utamponza. Msiniletee upumbavu wenu. Msizani kama mimi mambo yenu siyajui. Nafuatilia, naelewa. Unataka nirudie nyumbani na mimba alafu mzigo uhamie kwangu, si ndio? Mimi nipate mtoto ambaye hana baba, nizalishe kizazi cha mweneji nyumbani. Usiniletee upuuzi. Na kuheshimu. Usiniletee upuuzi.
Ehe, mamtu.
Naambia Mabuba.
Naona unaniandalia maji ya kuoga sasa. Na kweli maana najiona kabisa na kaharufu kajasho hapa.
Amna, aso maji yako. Namwekea director maji ya kuoga.
Nini? Director who? Director which? Director why? Wewe hebu acha ujinga wako huo. Mwaga maji hayo. Aliyekupa ruksa ya kumwandalia director maji nani? Na huyo director ni nani humu ndani? Wewe nisikilize, usinivuruge mama. Utaondoka sasa hivi. Director anakuagiza maji. Si ungekuja kuniambia director akakuagiza maji? Ana mamlaka gani ya kuagiza maji hapa director? Nisikilize. Mwenye mamlaka ya kuandaliwa maji humu ndani ni mimi tu. Hata bosi hana hayo mamlaka. Sasa natoa agizo. Ukishindwa mimi nitaleta kikao, nitawaambia. Humu ndani kama mwanamke anataka kuondoka humu ndani, nimuone anamfulia director au anampelekea maji chooni.
Hivi wewe mwanangu, wewe mambo yako haya ya kurap haya wewe ya kurap yanakusaidia nini kwenye maisha yako? Maskini Mungu, wasanii wa kuimba ndio mmekuwa waongo kuliko kitu chochote. Kuna huyu mwenzako yule, hatumuelewagi mpaka leo. Mara aseme ho, sijui nikande kande kwa mabarafu, haya akitoka hapo sijui maji ya baridi siyawezi na ugonjwa wa kutetemeka. Katoka huko tena katuletea sijui hashki majununu. Yaani ni vitu ambavyo vile ni muongo muongo. Wasanii wa kuimba mmekuwa waongo, mara nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Hamna ukweli wowote. Hii inawasaidia nini? Haya wewe una rap mpaka sasa hivi imekusaidia nini?
Ngoja nikwambie kitu ambacho kijui. Naona wewe unaongea lakini hauna elimu nacho kitu unachokiongea. Hip hop ni real life. Hip hop ni maisha ya kweli. Hip hop inazungumzia mtaa. Hip hop inazungumzia watu wanavyoishi. Alafu hip hop pia ni utamaduni, usisahau hicho kitu. Hasa nyewe kuigiza kwenu, maskini ya Mungu, Mungu wangu. Yaani mnajifanya mnaigiza, mnachokifanya sijui mnafanya nini. Eti mara jini akitaka kuvuka barabara angalie kushoto na kulia, mara sijui huku mnatuletea sijui mamzimu amevaa majezi ya Manchester, mara sijui jambazi akitaka kuingia nyumbani kwa mtu anaenda kuvamia anavua viatu, mara sijui mtu anapigwa risasi kidonda kinabaki kwenye kioo, mnatuvuruga. Sasa nachotaka kukwambia ni kwamba usiingilie familia yangu. Nilijua unaniita unataka kuongelea vitu vya maana, vitu vyenye msingi, unakuja kuniongelea upuuzi, ujinga ambao sijataka hata kusikia kwenye masikio yangu na sitamani hata kusikia. Tusingiliane kwenye maamuzi, puuzi wewe.
Mimi peke yangu ndo nina hiyo nafasi. Mwaga maji hayo. Sije nikakutoa meno sasa hivi. Na wewe director mwambie mimi nimekataa. Wala usifiche, mwambie kabisa Shedafa akasema hakuna kuwekewa maji mtu humu ndani. Tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Au unataka kuondoka hapa sasa hivi?
Hapana.
Mbwa wewe. Nikajua unaniwekea mimi maji, unamwekea mpumbavu mmoja tu. Ana nini huyo director hapa mpaka awekewe maji?
Na nitamfuata mwenyewe nitamwambia. Tuletee upumbavu hapa. Hebu sikiliza. Niwekee maji niletee chooni.
Sawa.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Kuna mtu? Changamka basi na sisi tuingie. Ah. Machibi, wewe mbona unabadilika badilika?
Alima, una maana gani kusema mimi nabadilika badilika?
Kwenye kioo nakuona mtu mwingine, alafu hapa nakuona wewe. Kwani una sura mbili siku hizi?
Unawezaje kusema mimi nabadilika badilika? Nimekuwa blue au njano? Wewe utakuwa na shida wewe. Hebu nipishe nikaoge.
Machibi, kuna mtu huko bafuni. Mimi mwenyewe ndio maana nimesimama hapa namsubiria atoke na mimi niweze kuingia.
Utakuwa uko sawa kweli wewe? Unawezaje kusema kuna mtu bafuni hali ya kuwa kitasa kinaonyesha kabisa kwamba ndani hakuna mtu? Aya, kuna mtu humo ndani? Na ndio maana nimekwambia jaribu kutuliza akili. Na ninahisi kweli wewe unavuta bangi, na hizo bangi unavutia humu humu chooni. Kama ni kichupa, hem jaribu kuomba ruhusa na uende ukakipunguze.
Viongozi wangu. Eti viongozi wangu. Huyu hawezi kuwa kiongozi wangu huyu. Kiongozi wangu. Mimi nafikiri haya mambo yalipofikia ni bora tuende tukaripoti polisi. Kwa sababu naona mambo yanaenda tafarani, mambo yanajirudia rudia. Hadi mimi nishaanza kuogopa sasa.
Kwa nini unawaza hivyo kiongozi wangu wa maana?
Naona kazi. Nimewaza hivyo kiongozi kwa sababu unajua wasanii wanalalamika sana juu ya upotevu wa simu zao. Na mawazo yao yote wanahisi Lisa ndo mwizi.
Kuhusiana na hilo mwalimu, nilishazungumza na kiongozi na ameahidi kwamba atalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Pia nikutoe wasiwasi casting manager wetu, mtu wa maana kabisa.
Leo sijui nimelalia mkono gani ile. Kila mtu ananiona wa maana. Okay, let's say very nice. Sasa mimi ninachokifikiri hapa mkurugenzi, production ifike mapema iwezekanavyo. Kwa sababu sisi hapa hatujaja kula, tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tupige kazi kweli kweli. Kwa hiyo tuletee production ya haraka ndugu yangu.
Sawa, mimi nimewaelewa. Na vipi kuhusu casting mpya zinaingia lini?
Very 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 soon. Kazi zinaingia hapa, zinaingia pisi za maana. Na nikwambie tu, hizo ni pisi ambazo hazijawahi kutokea. Yaani kwenye sinema zote za Bongo ambazo ulishawahi kuziona, kwenye pisi nilizozichagua hakuna. Na nikwambie kitu mkurugenzi, ninachokitaka, kuna pisi moja hiyo ina hips nzuri, imekaa vizuri. Ikija mimi mwenyewe nachezesha, napiga cross, inaingia ndani kwako kule, inatulia kimya. Wewe ukiingia tu na lazima bwana tukuzingatie mkurugenzi.
Sawa kiongozi, mtu wa busara na hekima zako. Unaweza kaendelea na majukumu yako. Ujue nakutegemea sana.
Sawa. Usilete unafiki baba hapo eh.
Anaonekana mwehu lakini ana akili. Hebu ngoja tuangalie mpaka kesho. Hali ikiendelea hivi inabidi turipoti polisi.
Yaani kweli kiongozi, kwa sababu wasanii wote hapa wanalalamika juu ya upotevu wa simu zao.
Sawa, endelea na majukumu yako.
Snake house, snake house, snake house.
Hivi utaratibu wa wapi? Yaani vijana wanne wa asubuhi wanaamka wanaondoka pasipo kuaga. Hii imekaaje hii?
Hili swala nishalishughulikia. Kwa hiyo linafanyiwa kazi. Ondoa shaka kuhusu hilo. Wewe schedule iandae vyema tu.
Ah, ni vyema. Ila sasa naomba kasi za watu wazima na production zifike mapema. Taji nifanye kazi yangu hapa nipate kuondoka. Nina watu wengi mimi wananihitaji nifanye kazi nao. Katika mkono wangu nina kazi nyingi za watu. Kwa taji fanya kazi yako haraka nipate kuondoka hapa. Sina muda wa kukaa tena.
Okay, sawa, ondoa shaka. Kuna watu wazima nimezungumza nao. Wanakuja soon tu. Tunaanza kazi mapema. Production nadhani wanafika muda sio mrefu.
Lakini pia bodi ya filamu asisitiza kila msanii anayefanya kazi lazima awe na kitambulisho cha bodi. Na nyinyi maproducer mnatumia sana wasanii pasipokuwa na vitambulisho. Sasa sio kesho na kesho kutwa kaja kutokea matatizo hapa tukashindwa wapi wa kuwapeleka. Sasa sijui umefikia wapi.
Kuna wasanii wana vitambulisho lakini pia wengine hawana. Nishaongea na watu wa bodi ya filamu. Wataenda bodi na watapata vitambulisho vyao. Kwa sababu Mama Samia pia anatupa kipaumbele wasanii. Kwa hiyo lazima tufuate matakwa ya bodi.
Ila kikubwa tu kaa na wasanii wako waeleze hii kazi unaenda kufanya ni kubwa na wala sio ndogo. Kwa wajiandae vyema, wasome script, waishi katika script.
Mimi nashukuru sana kwa sababu nakuamini sana. Wewe ni professional, lakini naamini kazi yangu itaenda salama. Ila nahitaji kupata tuzo, sio za nchini kwangu tu. Nataka niitangaze nchi yangu. Kwa hiyo nahitaji sinema kali iliyoongozwa vizuri na director wewe.
Ah, hilo ondoa shaka. Nadhani mwenyewe unanifahamu. Nina tuzo 5 katika mkono wangu, nominated 25. Kwa jiandae kupokea matunda mazuri. Tuzo kubwa za Marekani utazipata. Ila kikubwa tu kukaa na wasanii wako kueleza hii kazi tunaofanya sio ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo wawe makini.